Kimataifa, jifute. Hii hela ni kodi za wananchi na ni hela ambayo inatakiwa iende kwa matumizi halali. Sisi kama serikali tutampa mtu anachostahili. Kama unastahili uongo, utalipa fidia ya uongo. Unajua fidia ya uongo ni nini? Kukuchukulia hatua za kisheria. Kama kweli wewe ni mkazi halali wa eneo la Nala, basi utapata haki yako. Na sisi hatuko tayari kumdhulumu mtu. Mali yako utapata, usiwe na wasiwasi. Lakini kama narudia kusema, nyie si mnajuana? Unamfahamu Mazengo? Huyu Mazengo ni wa hapa, ndio mwenye ardhi hii, alikuwa analima hapa, ndio mwenye tembe hili. Hili tembe hili sio la Mazengo tu, hili la Mazengo, la Lusinde, la Matonya. Na ninyi narudia tena kuwasemea tena na kuwaomba, msikubali kuingiza mamluki. Msikubali kuingiza mamluki katika eneo hilo. Huyu hastahili, semeni hastahili. Nipeni taarifa hata za siri na mimi nitawalinda. Sitotoa kwamba DC yule Lubeleje ni si mkazi wa eneo husika, hastahili kulipa fidia. Nitalifanyia kazi, nitamtoa. Mradi wewe una uhakika na isiwe majungu. Tumeelewana? Tutasimamia haki yenu yote ipatikane kwa mtu anayestahili na kwa wakati mwafaka. Endeleeni hivi hivi nilivyowaambia, msiuze ardhi. Hata aje nani, msikubali kuuza ardhi katika eneo la mradi, kwa sababu hatutomtambua mtu huyo. Utakuwa umenunua kesi wewe na huyo mtu. Tunaelewana? Msiuze ardhi, msiendeleze, mkaeni, tulieni, endelee kufanya kazi zenu kama kawaida. Tathmini ikishatoka tutawashirikisha. Na tutaendelea kuitana pale ambapo inahitajika. Ninawashukuru sana, endeleeni kuwa na mchana mwema na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.